Toka salama. Pole kwa matatizo.
Asante. Ya, mimi sikuwa kwenye ajali, mimi tulikuwa kwenye gari la mbele, tuko na katibu wa mkoa. Wakati tumefika kabisa, tulikuwa tumebakiza kidogo sana kufika, tukawa tumepigiwa simu kwamba wenzenu wa nyuma wamepata ajali. Ajali ya kwanza kupigiwa ilikuwa kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wa Tunduma ambao waligongana wao kwa wao. Dereva wa Yanga alifunga breki ghafla, afu yule wa Tunduma wa Simba akaenda kugonga nyuma. Wao mtu mmoja tukapata majeraha, wengine wako salama. Ni mtu akapata majeraha, hajaumia sana, anaendelea vizuri mpaka sasa. Lakini kwa wengine kidogo ndo kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa ni watu wawili waliofariki na wengine wanaendelea kupata matibabu.
Poleni sana. Kama viongozi na watu ambao mlikuwa nao kwenye msafara, baada ya hiyo ajali mlifanya nini?
Sisi mpaka sasa tulituma baadhi ya viongozi na mpaka sasa sio muda tumetoka kwenye kikao, tulikuwa tumejadili mambo machache. Tumejipanga kila tawi kutoa shilingi 50,000 kwa ajili ya kwenda kustiri mwili wa marehemu na kuwasaidia ndugu wenzetu waliopata matatizo.
Poleni sana. Leo kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, mnaionaje mashabiki wa Simba? Mechi mnaionaje?
Ya, kwa kweli mechi hiyo tuna uhakika na ushindi wa mabao 3 kabisa. Na sema tumepoa kidogo kwa sababu ya mambo haya yaliyotokea. Kiukweli yametuvunja moyo kidogo. Kwa hiyo tunatamani na sisi tushinde ili tumsindikize vizuri marehemu, kwa sababu endapo tukiongeza majonzi juu ya majonzi kwa kweli itakuwa ni kitu kinaumiza zaidi. Ila tuna uhakika leo tutashinda na marehemu tutampumzisha kwa amani.
Wanasema wana uhakika wa kushinda na marehemu watawapumzisha kwa amani. Mwingine ni huyu hapa. Niambie kakaangu, jina lako ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Musa.